Ala wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayuha alhadhirun, enyi mliohudhuria, marhaban bikum, karibuni nyinyi. Ana tilmidhu ataalam fi lmadrasati Sadamatu Lislamia, mimi ni mwanafunzi ninayejifundisha katika madrasa ya Sadamatu Lislamia. Ismi Zaharani ibn Khamisi min Mkungu, jina langu Zaharani ibn Khamisi kutoka Mkungu. Jalastu amamakum, nimekaa mbele yenu. Uridu an ujiba masail, ninataka kujibu maswali. Qad sami'na shaykhuna annahu yasalu, hakika tumemsikia shekhe wetu, hakika yake yeye anauliza, ma haddu shurbi lkhamra, ni nini adhabu ya mtu mwenye kunywa pombe? I'lam awalan, tambua kwanza, anna alkhamra haramun, hakika ya pombe ni haramu. Wa kama yahrumu shurbuha yahrumu bai'aha, kama ilivyokuwa haramu kuinywa hiyo pombe inakuwa haramu kuiuza. Liqaulihi nabiyi alayhi salam, kwa kauli yake nabii juu yake amani. Inna alladhi, hakika kitu ambacho harama shurbuha, kimeharamishwa kuuza, kimeharamishwa kunywa, harama bai'aha, kimeharamishwa vile vile kukiuza. Wayahrumu aidha tadawi biha, na kinakuwa haramu vile vile kutibia. Waqala, na amesema Mtume Muhammadi, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye nguvu, anzala daa wa dawaa, ameteremsha ugonjwa na dawa. Wajaala likulli dai dawaa, na amejaalia kila ugonjwa kuwa una dawa. Wala tatadawau biharami, wala tusitibiane kwa vitu vya haramu. Wa haddu lkhamra 40 jildati, na adhabu ya mtu mwenye kunywa pombe ni kumpiga mijeledi 40. In kana hura, ikiwa yuko huru. Fa fi Muslim, na katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, an Anasi, kutoka kwa Anasi, kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam yadhribu biljarida wannaali, anawapiga wanywaji pombe kwa mijeledi na ndara, 40 jildati, mijeledi 40. Wa in kana raqiqa, na akiwa mtumwa, fahadduhu, basi adhabu yake 20 jildati, ni kumpiga mijeledi 20. Wa hadha salam.